Sisi wengine Mungu atujalia vipaji tunaona mbali. Kwa hiyo mapema sana mimi niliona yule mtoto pale akufuata mapenzi, kafuata pesa. Lakini sasa dada utamshikaje sikio? Watoto hawana sauti. Wa Ulaya wamezoea maisha yao ni vitu vya kawaida. Si wabongo ndio wanaona vitu vya ajabu. Mimi mtu mzima nende nikatembea na mtoto wa miaka 27, nini kujizalilisha? Natafuta nini? Kwa hiyo sio kuumia, bado ataumia zaidi ya hapo. Kwa ulipofikia, kama ni starehe, kama ni maisha ushapitia. Kwa nini usirudi kwa Mungu wako? Kwa nini usifanye ibada zako? Kwa nini usitoe zaka zako ambazo sasa zitaenda kukulea huko kwa Mungu unako kwenda kesho na kesho kutwa zitakulinda? Lakini mama hataki, anataka hana saa za dunia. Ana saa za dunia utaziweza wapi ndugu yangu? Umri ushakwenda. Nishajiishia hapa, nimeshakongoroka vya kutosha. Unatafuta kitu gani? Kwa hiyo bado ni fedhea, unaweza ukazaa kwa sababu inategemea mwingine na siku zake zinakomaaje. Kwa sababu kishakomaa siku kuzaa uwezi. Kama yeye bado anatumika basi atazaa. Lakini sasa ile ni ya fedhea, ni ya kukusudia, na kama hivi dunia nzima inajua kachukuliwa na kitoto kidogo. Uone aibu. Mtoto kama hivyo anaenda kuzaa na watoto wenzie. Kwa nini usijiongeze? Basi hata angefanya hiyo starehe. Tukasema kanogewa. Lakini tena na kuzaa kakusudia, mwacha azalilike tu. Na akafie theater.
Aisee, jirani unaongea.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia. Tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's Issa Twin.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo yamejitokeza kwenye jamii. Siku ya leo tumemtafuta jirani wa bibi wa miaka 60 ili tuweze kupata vitu fulani hivi ambavyo jirani huyu amekuwa akitupatia. Ni tiba kwa vijana, lakini pia kwa mama wote na kwa jamii kiujumla, kwa sababu amekuwa akiongea yale maneno ambayo watu wengi sana wamekuwa wakikumbushwa kupitia yeye. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Kama una story, una mkasa wote ule, tupigie namba ambazo napita hapo chini tuweze kukufuata na uweze kusimulia yale ambayo umeyapitia. Tupo na jirani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Una upo adimu kidogo.
Majukumu napambana.
Mambo ni mengi.
Mambo mengi, umri ushaenda. Kwa hiyo mambo mengi muda mchache.
Mimi nikajua ufanye kazi unaletewa letewa kutoka kwa wajukuu.
Kuna mjukuu kukuletea saizi babangu. Hao wenyewe wanahitaji msaada kwa mzazi. Kwa hiyo lazima mama upambane. Wajukuu waende shule. Maisha yenyewe yamekuwa magumu, kazi zenyewe za taabu, mtoto shule kaenda lakini kuipata kazi mtihani. Kwa hiyo lazima mama naye nitoe support kwa watoto. Na kidole kimoja kivunji chawa. Kumbuka mama kama mimi niko kama mimi mwenyewe mjane na familia yangu. Lazima nipambane kwa hali na mali.
Wanasema utu uzima da.
Yes.
Kuna vitu fulani wajukuu zako labda au watoto wako wanapenda sana kufahamu kutoka kwako, yale mambo ambayo unakuta labda wamekosea labda kimaisha na wewe unawasaidia kabisa.
Lazima watakuja watakwambia mama hivi, bibi hivi, kuna ushauri. Unawashauri, pita njia hilo sahihi. Fanya hivi ili utoke usogee hatua moja uende mbele, iko hivyo. Ushauri lazima.
Unakaa sehemu sahihi.
Ndo maana yake.
Tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia tumeweza kufahamu kwamba yule jirani yako bwana bibi wa miaka 60 na kijana wa miaka 27, ile ndoa nahisi haitakuwepo tena. Kama itakuwepo basi wataweza kuelewana. Kuna baadhi ya maneno, kuna baadhi ya vitu ambavyo wataviweka sawa. Kwa nini imekuwa haraka hivi hawaelewani? Nasikia kwamba yule kijana kuna video fulani ilitembea, aliweza kumfumania akiwa na mwanamke mwingine.
Jamani, niliwaambia tangia mapema waandishi wa habari kwamba pale mzee mwenzangu kapotea, pale kakosea. Lakini kwa sababu mtu ukishaamua jambo lako utaki ushauri, utaki kitu cha aina yoyote, ulilolipanga wewe ndio ile. Ukiangalia pesa anayo, alafu familia yenyewe kaikamata. Lakini kiukweli tulisema wazi anajizalilisha. Yule mtoto si kwamba pale kafuata mapenzi, pale kafuata pesa. Niliwaambia tangia awali kwamba yule pale kafuata pesa, yuko kimaslahi. Mtu ambaye alishaoa kumbe huko nyuma Na mkewe, kaweza kumtelekeza mkewe. Akamdanganya anaenda kutafuta maisha. Maisha yenyewe anaenda kutafuta na yule mzee, kufugwa, kulelewa. Matokeo yake bi mkubwa anakuja kugundua kwamba yule mtu ana mke, ana mtoto, kachanganyikiwa. Mitandaoni ndio hiyo tena, story ndio hiyo, kuzalilika. Mtu mzima kama yule, wewe pata picha yule mtoto pale afate nini? Pana nini cha kumvutia yule mtoto pale?
Aliwahi kusema kwamba kama ana mtoto, yule bibi alikuwa anamwamini kwa asilimia kubwa sana yule kijana. Sijajua kutokana na mazingira ambayo walikutana nayo au la, lakini pia aliwahi kusema kama kuna mwanamke yoyote amejitokeza atakuwa na mtoto wake, basi yupo tayari kumlea. Lakini kwa hili ambalo limeweza kujitokea hivi sasa kwamba ameweza kuona video ya yule kijana pamoja na yule mwanamke, huenda ni yule yule ambaye alikuwa naye, amechanganyikiwa, ameona kwamba yule kijana hajaja kimapenzi zaidi. Hivyo ambavyo nakwambia ni kwamba hawapo pamoja. Inasemekana kwamba yule kijana amefukuzwa kwao kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anakaa pamoja, lakini pia kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa kabisa.
Sasa hata kama akimfukuza, yule mtoto ni mjanja. Na yule mtoto kweli kaja kimaslahi. Na mimi niliwaambia tangia mapema, yaani yule mimi kumuita shemeji kwangu itakuwa ngumu kupitia jirani yangu. Wapite hapo barazani kwangu na gari lao. Eti asimame anisalimie, hicho kitu kitakuwa kigumu. Ila jirani yangu nitaendelea kuwa na jirani yangu kwa sababu ni jirani yangu. Sisi wengine Mungu atujalia vipaji tunaona mbali. Kwa hiyo mapema sana mimi niliona yule mtoto pale akufuata mapenzi, kafuata pesa. Lakini sasa dada, utamshikaje sikio? Watoto hawana sauti. Wa Ulaya wamezoea maisha yao ni vitu vya kawaida. Si wabongo ndio wanaona vitu vya ajabu. Mimi mtu mzima nende nikatembea na mtoto wa miaka 27, nini kujizalilisha? Natafuta nini? Kwa hiyo sio kuumia, bado ataumia zaidi ya hapo kama hatutaka kukubali matokeo. Tumesema umri umeenda, muombe Mwenyezi Mungu. Ulichokuwa nacho toa zaka, toa sadaka, tengeneza amali yako ya kesho. Kwa ulipofikia, kama ni starehe, kama ni maisha ushapitia. Kwa nini usirudi kwa Mungu wako? Kwa nini usifanye ibada zako? Kwa nini usitoe zaka zako ambazo sasa zitaenda kukulea huko kwa Mungu unako kwenda kesho na kesho kutwa zitakulinda? Lakini mama hataki, anataka hana saa za dunia. Ana saa za dunia utaziweza wapi ndugu yangu? Umri ushakwenda. Nishajiishia hapa, nimeshakongoroka vya kutosha. Unatafuta kitu gani? Kwa hiyo bado niliambia mimi hata kwenye harusi yake siendi. Nilikanyaga tena kwenye pete, kwenye mambo, mimi nilikanyaga. Watoto ndio wale, lakini mimi sisubu, mimi mtu mzima nina akili na ninajitambua.
Uliwahi kuzungumzia kwamba yule baba naye, baba yule kijana naye huenda amevutwa kwa pesa, na huenda ikawa ametokea hivyo kwa sababu siku ya harusi ilionekana kwamba peke yake baba amejitokeza kumsapoti kijana wake, lakini mama yake hakutokea wala ndugu wa upande wa yule bibi mwenyewe hawakutokea.
Ndio maana nimekwambiaje mwandishi, inavyoonekana yule mama mwanzoni alikuwa ndio kipaumbele kumsapoti mtoto, baba kawa hahitaji. Lakini mwisho wa siku mama nahisi na familia yake, sina uhakika. Nalisemea sina uhakika, inawezekana wamemsema. Na baadhi ya ndugu wa mwanamke hata kama ndio ana pesa na wamudu, lakini hakuna anayependa kile kitendo, watu wanaona wanafedheheka. Kwa hiyo inawezekana mama karudi nyuma, baba tena kashawishika. Si unajua wazee wa mjini, wazee wa mjini hapa kinawaponza sana hapa. Kwa hiyo yule kula tu pengine ndo kama vile katolewa uti, kanunuliwa kisuti, baba kapelekwa shopping, kafanywa vya kufanyiwa, mzee kaingia kingi. Kuna nini tena?
Na mjini, mambo ya mjini kama
Aya, mchezo pesa mama. Njuruki zikitembea babangu hazina mchezo. Unaingia kichwa kichwa. Lakini mama nafikiri alijitambua kwamba anapotea. Huko anakozaa huku ndio kwenye mapenzi yake. Na ndio lika wanaendana. Mwenzangu mimi kapotea tu kwa kweli. Ukweli ndio huo.
Okay, sawa. Kwa hili ambalo huenda limejitokeza, unahisi kwamba yule jirani yako, bibi wa miaka 60 atakuwa amejifunza kwamba pale alipoenda si sehemu sahihi?
Mapenzi upofu. Mapenzi upofu. Anaweza akajiongeza na anaweza akasema ah, yes kazaa, lakini mimi bado sinaendelea kupata starehe zangu, mimi nitaendelea naye. Hilo pia linawezekana.
Aliulizwa kwamba vipi kuhusiana na mtoto, Utaweza kumzalia? Akasema mambo sasa hivi yamebadilika, sayansi imekuwa kubwa sana, anaweza kupandikiza. Na akalizia kabisa yule bibi kwamba anaweza, yupo tayari kupandikiza ili kile kijana awe na mtoto.
Ndio maana nimekwambia yule kapotea. Wewe umri ule kabebe mimba na tutakwenda kufa. Mifupa yote ishakomaa. Huyo mtoto atamsukuma nani? Ataenda kufanya operation. Operation ile na uzee anatafuta kufa. Mwache afe. Anataka kufa yule, ugali ushamshinda yule kula. Haupendi ugali ule. Mimi hapa nilipo naongea, mimi hapa nilipo mfano najitolea mimi mwenyewe. Mimi hapa nilipo nitabebe mimba. Naibebaje hiyo mimba? Napita wapi? Mama kamili mibonde zima najulikana. Napita wapi? Sina haya, sioni aibu. Kweli huo mchezo upo. Naweza nikakutana na mzee mwenzangu siku moja moja labda. Lakini sio pa kwenda kuzaa mtoto ya kazi gani?
Hivi mama, haijawahi tokea kwamba mtu mwenye umri kama kwako akawa na mtoto?
Wapo, inatokea. Inatokea, lakini walio wengi nafsi zinawasuta kwa sababu sio makusudi yako au sio dhamira yao kama huyo alivyodhamiria. Ile inatokea bahati mbaya tu. Na unamkuta mtu anakosa amani na hatembei na anajificha.
Mwisho wa siku mambo yanaenda
Kwa sababu mimi sasa hapa nikizaa baada ya kunitoa mimi mama, bibi mjukuu ananiita mimi tena mama, baada ya kuniita bibi naitwa mama. Wewe una gapi?
unakuta na mtoto wake, una mtoto mkubwa ana mtoto kama wa kwako.
Mnaumwa sasa, mnakutana leba tena. Mama unajisaga huku, mtoto anajisaga huku. Ah, mwandishi wa habari tafadhali wewe bwana. Hiyo haipo hiyo. Siwezi.
Kumbe inatokea ni aibu tu, lakini sio kusema nini.
Ile ni fedhea. Unaweza ukazaa. Kwa sababu inategemea mwingine na siku zake zinakomaaje. Kwa sababu kishakomaa siku kuzaa uwezi. Kama yeye bado anatumika basi atazaa.
Lakini kwa sasa hivi wamesema kwamba kuna yale ya kupandikiza, mayai yale ya kupandikiza. Vipi hata kama siku zimekomaa anaweza kupandikiza na akazaa kabisa?
Mimi kwa kweli sina uhakika. Hiyo sayansi mimi sijawahi kuisikia. Ila kama ipo basi atazaa. Lakini sasa ile ni ya fedhea, ni ya kukusudia, na kama hivi dunia nzima inajua kachukuliwa na kitoto kidogo. Uone aibu? Mtoto kama hivyo anaenda kuzaa na watoto wenzie. Kwa nini usijiongeze? Basi hata angefanya hiyo starehe. Tukasema kanogewa. Lakini tena na kuzaa kakusudia, mwacha azalilike tu. Na akafie theater.
I say, jirani unaongea hivi jirani, mligombana au?
Yaani mimi sina ugomvi naye, nampenda ndugu yangu kwa hali na mali, tunasaidiana kwa shida na la, lakini kwa hili kanikwaza, ila kwa sababu ni maisha ya mtu huwezi kuyaingilia. Sasa unaachana naye, lakini sisi tunaendelea na ujirani wetu kama kawaida. Tunashirikiana kama kawaida.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho wewe umekipenda kutoka kwa jirani yako kwa hili ambalo limeweza kujitokeza? Aidha labda umeweza kuona kwamba kwa vile wameshatengana kidogo na yule kijana umefurahi, au unaona kabisa umechukia kwa kutengana kwao?
Mimi nilichokuwa namuomba waachane kabisa ili arudi kwenye mstari. Waachane kabisa, arudi kwenye mstari. Sina shida kumsema namuonea wivu, sina shida kufanya kwa sababu yale ni maisha yake na ile stari yake. Lakini namuonea huruma sija kafa na mapresha. Leo kaoneshwa mtoto, kesho atakuja kuona lingine na lingine. Yule bado kijana jamani, ana uhuru wa kufanya anachojisikia.
Lazima yajitokeze.
Ndio maana yake atajitokeza mengi. Kwa hiyo kama mtoto kaskepu kidogo basi amwache. Yeye hapa
Kuna siku nilipigiwaga simu kutoka nje ya Dar es Salaam kuhusiana na hili ile kwamba wapo watu wenye huluka kama hii, wenye tabia kama hii. Mama mtu mzima anapenda kijana. Unahisi kuna chochote labda huwa kinaongezeka, labda mtu mzima kupenda kijana?
kujiendekeza tu na nafsi. Hamna lolote. Nafsi tu kuiendekeza. Hamna mapenzi, hamna, ni kujitoa ufahamu. Mtu mzima unajitoa ufahamu, unajizimisha data. Iko hivyo.
Huenda labda wewe ni mama ambaye umetembea sana, na ninavyokuona ni kwamba umetembea sana katika sehemu mbalimbali. Uliwahi kukutana na mtu ambaye anatoka na kijana mdogo tofauti na huyu hapa jirani yako, na akakusimulia situation kwamba kuna hali fulani huwa inaongezeka akiwa na mahusiano na kijana mdogo?
Yaani sija kuwaona na waona wapo wengi tu, lakini siwezi nikakaa na mtu nikajaje upumbavu kama huo hata siku moja, siwezi. Sisubutu. Na mambo mengi sana kufanya.
Kukaa na rafiki yako kama.
Hapana, siwezi kujadili ujinga huo. Huo ni upumbavu. Sina muda huo.
Okay, sawa. Tumeweza kushuhudia kwamba kijana tayari hayupo na yule bibi, na Imeshatokea kwenye mitandao ya kijamii na nilibahatika kukutana na yule kijana, akasema kweli amefukuzwa baada ya ile video ambayo alionekana yupo na mwanamke na bibi kuiona, na amefukuzwa, hayupo tena na yule bibi. Nikamuuliza inakuwaje, akasema nitamuomba msamaha, anaomba watu wamuombee msamaha ili arudi kwa kipenzi chake bibi. Wewe kwa upande wako, kauli ya yule kijana unaona ni sahihi au una lipi la kuongea?
Mimi ninachoona sio sahihi, muongo. Bado naona malengo yake hayajatimia. Yangekuwa yametimia wala singeomba msamaha. Kwa hiyo anataka atimize malengo yake afu asepe.
Sema ameshtukiwa mapema.
Ndio maana yake. Mwenyezi Mungu tu kaamua kumdhalilisha na yeye. Kwa sababu jambo alifanya sio sahihi na sio zuri kiungwana na kiubinadamu na katika jamii.
Kuna baadhi ya watu wamemlamu sana Shein kwamba ulichokipata, ulichokitafuta umeona huku umeshindwa, lakini pia umeenda huku kwa ajili ya kitu fulani, lakini umeona umekosa, kama ambavyo wewe umeweza kusema kwamba unahitaji tena uweze kurudi, labda ukakombe kile kitu ambacho ulikuwa uliona labda hakijatimia.
Ni kweli wako sahihi. Wako sahihi. Anataka kamalizie kile anachokitaka. Kabakisha. Kwa hiyo anataka kamalizie, mimi namshauri tu ndugu yangu angempotezea tu.
Kwa upande wa watoto wake inasemekana kwamba watoto wake wote tayari wameshamfungia yule kijana, na wale watoto wa kike ni mmoja tu ambaye ni mmoja tu wa kiume ambaye anaungana au amemuelewa yule kijana, lakini wale watoto wengine wameungana na mama. Unahisi tayari wameshamchunguza kuona huyo kijana hafai na wameshajua nia yake?
Inawezekana wameshamchunguza kweli na wamejua yule tapeli akufuata yani kiufupi kiuhalisia kwa macho tu unajua yule mtoto pale akufuata starehe jamani. Kavutiwa na nini? Nini cha kuvutiwa pale? Sura iliyochoka kama mie hapa jamani. Hata kipofu pale wala papasi kwa mkono. Akiona tu hivi anajua tu kabisa pale yule kafuata hela. Iko hivyo.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa leo na jirani wa bibi wa miaka 60, lakini pia ana neno la kuongea. Tupe neno moja bwana. Mashabiki zako wale ambao wanakutizama waweze kupata faraja kutoka kwako, kama ambavyo tunasema kwamba utu uzima dawa.
Mimi kwa kweli neno langu moja tu kwamba wamama wenye umri kama wangu, hebu tujiheshimu, tujitambue, tupo kwenye wakati gani. Tulikotoka mbali sana, safari yetu ya mbele ni karibu mno. Tumrudie Mungu, tuswali, tusome. Kama ni wa kanisani Mkristo, ingia kwenye ibada, ingia kwenye majumuiya, toa zaka, toa sadaka. La mwisho kabisa, vijana, acheni maisha kulelewa. Narudia tena, vijana mnaharibika kwa ajili ya kupenda maisha makubwa, kazi hamtaki kufanya. Dimbwi la watoto wetu linaharibika kuwa mashoga kwa kupitia tamaa. Badilikeni watoto wangu, pambaneni vijana wetu, maisha ni haya haya. Hayo ndio ya kwangu.
Hayo ndo ya jirani yetu, anaitwa Bi Kambili, au sio bwana? Mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na jirani wa bibi wa miaka 60, ameweza kuongea yale ambayo umeyasikia. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe. Una story, una mkasa wote, tupigie simu tu namba ambazo zinapita hapo chini uweze kushare na wale ambao wanakutizama, kwa sababu siku zote jamii kama inajisahau, lakini pia utaweza kuwakumbusha watu wa namna hiyo.